Haelewi. Tokea muda huo umemtuma hadi sasa hivi saa 7 mimi hata nikaswali hivi. Sasa anafanya nini? Mwenyewe hajui kama anatakiwa kaswali saa hizi. Kinachomkalisha kitu gani sasa? Ah, tabia mbaya tu mtu kikuja kusema tunaekana mtu namna gani namna gani. Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari.
Mimi nikwambia vibodaboda hivi, vibodaboda vya huku sio vizuri. Vibodaboda vya Unguja vivespa ndio vizuri. Blaza, nilikwambia nikodie bajaji, wewe umeniambia nichukulie boxer, uende haraka uwahi kurudi. Boxer madhara yake ndio hayo sasa. Nimeingia kwenye mtalo, umenielewa? Dereva wa boxer yule kajitahidi, ndo tumeingia kwenye mloli yule mwenye loli kutukwepa, ndo nimepona hapo unaponiona.
Pole sana. Na hii juisi? Tumboni nusu.
Hii juisi tumefanya kuizoa tu na dereva wa loli kwenye lami, ndo tumeweka, namwambia hii ampelekea mgonjwa, ndo nimelifika naye.
Na ya maji ya
Maji hayo amechukua dereva wa boxer, amezimia injini yake. Mali tembea spidi 200, 160. Ilishika moto sana.
yaani juisi umepata zo ajali zimefunguka eti. Maji umepata na ajali tena imefunguka eti. Da, haya haina shida. Fungua zo chips yale.
Wasikiliza wallahi dunia kuwajibu nashindwa mbele ya Mola
He. Kuku kwa wapi?
Huku kaingia kwenye loli chini, loli refu lile. Loli refu sijui la Dangote mpaka nyuma kule, sisi tutamwonaje? Kuku kaingia chini yote kapaka mchanga.
Mai. Hivi anafunga. Wewe Kibela unafunga wewe? Wewe ufungi, nakwambia wewe ufungi. Wewe unafunga wewe? Mdomo una mafuta.
Haya mafuta ya boxer alomwagika chini kwenye lami, kwa sababu tulivyokuwa tumepata ajali mingi teleza hivi kidevu hiki kwenye lami kwa nateleza hivi. Ndio yule kuniokoa yule mwenye dereva boda boda kunishika hivi tu mkono, ndo tuliteleza kama tunacheza lola.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mafuta ya pikipiki ndo akae mdomoni hivyo, si ndio? Kibela ufungi. Wewe ufungi. Wewe ufungi. Hebu simtanie Mwenyezi Mungu, kuwa na roho ya imani basi na wewe. Mbona kwa hivyo Kibela, tabia gani hiyo? Mimi nimekutoa Unguja uje huku uje kusaidia wa mwingine na kimsikiti wetu tena ndio umeko. Ai. Tabia gani sasa hiyo?
Blaza, kila siku mimi nakwambia mimi na vidonda vya tumbo, lakini wewe usikie. Nzalimisha tu, nzalimisha tu, nzalimisha. Mimi nitakubali vipi na kati masotojo kama haya nayaona? Mimi nilikwambia blaza, mimi sifungi. Mimi sifungi na vidonda vya tumbo, wewe nilazimisha tu.
Nasema hivi, kesho unaondoka Unguja.
Mimi Unguja siendi blaza, Unguja kuna msimamo kule. Kama hujaswali tu wanakutenga. Mimi ndakuaje mimi niende tena huko Unguja? Kuhusu kula kule watu hawali hali ovyo huu wakati wa Ramadhani. Alafu wewe unaniambia mimi nenda Unguja, nenda Unguja nikafanyaje? Nenda nikafariki.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video na subscribe.